Ifata Jumajana, mkikumbuka zamani Ndeko alikuwa na wasiwasi kisha kutambua habari kwenye mitandao ya kijamii zenye kusema kama amefariki. Sasa Ndeko aliprofite kuona Radio Bugo inaanza tumika ili sauti yake iweze kusikika mahali popote pa Bugo. Watu wengi pa Bugo walishtuka kuelewa ya kwamba Ndeko angali hai. Tukijielekeza upande mwingine pa Bugo Nord, huzuni ya mwalimu inaendelea kuongezeka sababu vijana wa Bugo Nord wanaendelea na tabia mbaya ya ubaguzi. Pia upungufu wa vyombo kwenye senta yake ya fitness inaleta hewa mbaya kati ya ushirikiano wake na vijana wa moja ambao wanaanza kumshambulia ili awarudishie pesa zao za abonnement. Shida ni nyingi sana mu maisha ya mwalimu siku hizi. Tukihitaji kuelewa inaendelea namna gani historia hizi pa Bugo-Sud na Bugo Nord, karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Karibu. Gusa kupanye, mulango iko wazi. Ingia.
Jambo Bi Margarita.
Ema dada. Karibu sana Danora.
Merci beaucoup.
Siku mingi. Niliweza sasa mushaanza kazi au tena pata wakati ya kutembeleana.
Niko lilo nasema Bi Margarita. Kazi yangu ya bujournaliste inanikamataka muda yote. Bi Margarita, nikifikiria implication yako gisi vile ulipiganisha yako yote juu radio yetu ianze tena tumika, inaweza kuwa kukosewa na zamiri kutokuya kushukuru mama.
Usiseme vile Danora. Hii kazi tulifanya shie bote. Haingelikuwa nye kuniunga mkono basi ningeliweza ngu nini?
Sikia sasa.
Angalia kwanza ile maandamano yote nye mulifanya ni ba journaliste pamoja na watu ya Bugo. Nyinyi njo muliorganize. Même si nilikia tu kujiunga na nyie, lakini kazi ya nguvu kabisa nyinyi njo mulifanya.
Ndiyo. Lakini Bi Margarita, wewe ndio ulibeba hii mzigo yote ya hii maandamano. Kwanza uliriske kazi yako juu tu ya kutupiganisha shi tupate suluhisho juu radio yetu ifunguke tena.
Cha kusema. Achana na vile Danora, vile ishapita, vishie tu pale vraiment. Mimi nafurahi sana kukuona alafu. Bon, nilikuwa nasema ndakwambia. Danora, hii njo occasion sasa ya kufanya maemission za mingi za kupiganisha zile habari zenye Charlie na Chef Ndeko walikuwa nasambaza kumtandao.
Abi? Vraiment? Ndiyo kabisa.
Inafaa vraiment kupitia Radio Bugo mupatie bakaaji habari ya kweli.
Ni mzuri Bi Marguerite. Na ile nyo nasema njo lengo ya kazi yetu shie ba journaliste. Lakini biko ngufu sana. Siwe kama tutaweza.
Biko nguvu na nini? Lakini nini?
Chef Ndeko alitupatia masharti zenye tunapaswa kuwa natumika nazo. Siwe kama tutaweza vraiment kutumika mwa ile makondition.
Sikia Danora. Kuhusu Chef Ndeko muniachie, usijali.
Kweli?
Mi peke ndajikaza nitafute ma strategie zenye ndamwingia amo, nimwingie chini chini kusudi asibaingilie mukazi yenu. Mutumike na nyie gisi napasha tu stahili.
Mungu asifiwe kabisa. Bi Marguerite, kweli kabisa.
Ile ndaifanya kabisa.
Bi Marguerite, mimi nakuaidia kama ukitufanyia vile na shi tutatumika kazi yetu mzuri sana kwa faida ya wakaaji wote wa Bugo-Sud.
Oh, nyie kuhusu kazi. Mimi nabatumaini yatu sana. Juu kuona gisi muligundua kama ni Charlie na Chef Ndeko njo balikuwa nyuma zile habari zenye zilikuwa zinasambazwa kwa mtandao. Nilibaitika kabisa. Na nikaona kama kazi ya upasha habari munaielewa sana.
Unajua nani njo mwenye alitusaidia kugundua ile siri?
Nani?
Si ule dada Liua mwenye wanapendanaka na Chef Ndeko.
Unasema nani?
Ule dada Liua.
Uliua?
Ndiyo?
Hapana. Lakini Nora, huko unasema uliua mwenyewe, mimi najua kabisa.
Ndiyo Bi Margarita. Ni ule Liua tu mwenye shi wote tunajua. Hapa Bugo-Sud hatuna baliua bawili.
Vraiment kama ni ule binaweza nishangaza sana. Mbona mimi na wazazi Liua njoo iko complice ya Ndeko?
Ya, ule Liua Bi Marguerite? Hapana. Ule Liua anaweza kuwa na defo zake zengine, lakini kukuwa complice wa Ndeko sizani hata. Hata kama anatokaka na Chef Ndeko, Liua furaha yake hata kidogo ile tabia mubaya ya Chef Ndeko. Surtout ile matitude yake negative kubakimbizi na bageni. Liua usimuone vile, apendaki hata ubaguzi ya ukabila.
Kweli ni bahati kuona ule dada iko upande wenu. Sino ingekuwa shida sana. Me hivi sasa itakuwa fasile kujua nini ya mubaya yenye chef iko napanga juu ya wakaaji ya Bugo.
Jambo Liua.
Jambo munganga.
Unajisikia mama?
Basi najisikia bibi munganga. Mpaka sasa mimi siyajua hata nini njo mimi nagonjwa. Nilizani wewe njo utaniambia. Kisha mie tena njo kunauliza mimi najisikia eh.
Usijali Liua, usijali mtoto wangu. Tutajua tu wenyewe unagonjwa. Tuchunge kwanza majibu ya labo itoke. Njoo tutakuwa na uhakika kama unagonjwa nini. Eh? Unajua kama hii kazi yetu si ya kinganga, inaomba busara mingi sana mama.
Lakini munganga, Kuna la wenu lishaka nishangaza. Mpaka leo sai majibu hayatoka tu. Mbona tangu jana magharibi njo walitosha damu, bakasema kama banaeba mule mulabo bapime.
Tulizana dada, tulizana. Hivi kwa mikono yetu shie banganga bitakuwa bien. Eh? Usiogope, usikuwe na wasiwasi mtoto wangu. Liua, ngoja kwanza nikupime homa.
Ah.
Usikuwe na wasiwasi, eh?
Munganga?
Usijali, usijali, usijali mama. Majibu itatoka mwa hii asubuhi. Na kama itoke saa hii, leo leo haitapita mama, utapata majibu, utapata.
Nataka tena nipima mara baba, mimi sina homa bandugu. Bibi munganga, mbona munaanza niogopesha?
Usijali. Hapana, usiogope kitu mama, usiogope.
Munganga, unajua kama mukartie yetu biko nasema kama mimi nagonjwa ugonjwa yenyewe navuma kule Rusangi na Mumuro.
Usiogope.
Niambie kwanza nijue munganga.
Usijali Liua, usijali. Majibu ya labonjo itatuambia nini kanuni unagonjwa. Eh, usiogope kitu. Haiko benye batu ya quartier biko nasema sema njo benye utafata.
Hapana, hapana munganga, nti ikutusa biko nasema kweli, biko nasema kweli. Angalia pa ku centre de santé. Mulinizole, mukantia mshamba yangu mie peke na siko naona hata mtu mweko na kia niangalie. Na wasi nafika muko na bakilia kule mbali. So naanza nipima moko, mbona uko nipimia mbali kule?
Liua, Liua. Usijali Liua, unaogopa bure.
Hapana,
Uko unaogopa nini? Eh, Liua. Nadhani nisha kwambia biote vyetu tutafanya. Shie banganga bote bote tuko nafuatilia situation yako hapa ku centre de santé. Eh, usiogope hata kitu.
Hapana, nilishaangu choka, nilishachoka na kuchunga majibu ya labo. Mama mganga, niambie kwanza, jua nini mpaka sasa labo hayajua ugonjwa wenye mimi nagonjwa? Munganga, ha? Inakuwa siku ngapi zenye niko mu centre de santé? Niambie kwanza, siki kangu njo iko grave wala eh?
Liua, subiri kwanza niangalie.
Ah, nilishaangu choka munganga. Ima siku tena kuna niambia, nilishachoka.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Si wewe ndio Liua?
Ndiyo, njo mi. Njo mi munganga.
Okay. Sawa, mimi naona.
Unaona nini munganga? Njo kusema ulikuwa na majibu ya labo. Zilikuwa kumbe zilishatoka.
Oh, hapana Liua, usiogope, si ndio vile nilikwambia mama. Wewe tulizana, chunga majibu ya labo itatoka tu.
Munganga na we.
Ewa, saa zinafika wangu. Tuingie msantre tufanye sporo, tutaendelesha na masolo nyuma.
Hapana, usiingie mule. Akosa una tena lazima kuishi wei.
Ah, tunaweza sema vile Kambale.
Eh? Aha.
Eh? Unapendaka mamiza we.
Haiko muzaa.
Inakuwa sa vile muko kizimu humu. Tuingie tufanye wangu mazoezi, saa zinapita.
Moshe, chunga kwanza si amaliza kuelezea.
Ah. Nini tena?
Hey, ule Neli, ule binamu yake na mwalimu.
Kuko nini?
Alishakamatika nile magonjwa ya kuambukiziana. Mimi nakwambia basha kubeba deja kwa hospitali.
Hospitali hata?
Ndio. Ona ba master. Iko saa vile bale bajene bengine banakuyaka hapa kufanyia kwa mazoezi. Nao basha kamatika.
Ah?
Si banatokeaka muumuro nabo.
Kweli?
Mimi nasemaka bia hii muumuro itatuleteaka hapa Bugo. Ni Mungu tu.
Bwana, mbona binakuwa vya nguvu? Eh? Mungu wangu we. Mbona manake inapashwa sasa tuepuke bale batoka muumuro bote.
Njo vile. Tuanze baepuka.
Ba master, ba petit. Mbona kwa sawa vile munaikalia tu masolo na maubishi nyana maana hapa kuliko kufanya mazoezi kama kawaida. Nini na ibaendekee?
Ah, voilà, Maître Kipasi na yule anafika.
Mie huyu.
Kipasi, tuko na mashida mingi hapa mzee.
Shida gani tena?
Bwana, nini? Maana wewe ukishasikia tu kabari kadogo omoka elezee kila mtu. Njo vile.
Iko hai.
Ah.
Si umwe mtu naye kwa informé.
Hapana. Bo, niambie sasa. Unataka muelezee habari gani? Wewe peke hauya maîtriser hata.
Wacha ajisikilie.
Ulishajua nini? Ah.
Petit, kuwa tranquille. Mie niko vrai jo. Siku wake na mihali na mtu mwa kunichokoza, mie hapana.
Ah, ah bon? Wewe ndo nani kwanza?
Mimi siaka kuona hata. Iko sasa sikuyue. Sikumbuki hata mimi kama nishaka kuona wapi. Bon, tunaona uko na kilali kubwa kabisa. Unavimba na visapunyu mingi kabisa. Uko trop musclé kuzidi hata mwalimu.
Peti. Mimi batu mingi bananiyua. Jina yangu Kipasi.
Kipasi?
Na mimi napendaka sana jeunesse. En tout cas mie, hivi abikunishangaza kuona mwi centre ya sport ya mwalimu leo hii munakuwa mashida mbalimbali. Nilikuwaka nilishakaona tangu zamani kama hivi vitafikaka.
Ulikuwa ushajua nini?
Ah bon?
Mbona mimi sielewi venye uko unasema?
Muna gani? Mutakosa ye kupata maprobleme na muku munafanya mazoezi mu centre ya mutu saa mwalimu. Aetu. Mwenye hangaikia hata wananchi. Bapeti, munajua nini? Ule haiko vrai patriote wa Bugo.
Ah bon?
Lakini Grand Kipasi. Mbona hivi vyote vile uko unasema mimi sielewi hata. Haina hata raporo na kukuwa patriote wa kweli wala wa bongo.
Na mimi sioni.
Ni juu vyombo inakuwa tu kidogo, ndio maana batu ya Momoro biko banafika ba mingi hapa kufanya mazoezi.
Peti, mfungule macho. Lakini manake nyezi siku zote hamujui kama jwani ni mwalimu anafunguliaka mlango ba étranger, bavamizi bafanya mazoezi huku kwetu Bugo.
Ba étranger, Mbona mimi sielewe? Mkubwa Kipasi. Mbona sielewe hata binyoko unasema?
Bari jetu.
Kambale, mbona hauseme tena? Uko unaelewa masemi ya Kipasi?
Ni wote mwache fujo. Mwache mba benye mjua. Na murudie mkampi yenu mbio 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 sana. Ndasema ya mwisho. Nyie wote murudie mkambi yenu mbio. Ni order iko mahubiri wala ombi. Mbio mkampi.
Komanda Karashi, kwa niaba ya wakimbizi wenzangu, nataka nikujulishe kama tuko na haja haki zetu ziheshimiwe.
Ah bon?
Tusikamate sawa vile wanyama. Tunachoka. Biraba bajevale nzigipimo. Na tunakatala kufungwa mwa hii kambi sawa vile wafungwa kabisa.
Manake nyinyi ndio mnataka pinga mipango yenyewe ikamatiwa na serikali ya Bugo. Njoo vile.
Komanda Karashi, tunateseka mwa hii kambi, hatutoki hata hapa nje. Kwanza hatuna chakula, hatuna mavazi, hatuna hata maji. Biraba bajevale nzigipimo.
Nyamanza mbio pale.
Maraba turudia mwa hii kambi.
Mkiendelesha ubishi na jeshi ya Bugo mtazibiwa vikali.
Koricho wumva.
Nyie mko wagenyi, mnapaswa heshimia kanuni na mipango ya kubwa hapa Bugo. Maki munisikie, njoo vile. Kazarau gani mko nayo? Di. Mimi nasema mwache fujo. Na murudie mbio mkampi zenu.
Kana gasuzuguro.
Mbone kwa sababu mna masikio. Mnataka cheza na mie?
Mubandanye muririmba nyine, mubandanye.
Mimi nasema mwache fujo.
Akana gasuzuguro.
Na murudie mbio makampi yenu nyinyi wote.
Muendelee kuimba, mwachane naye.
Mbona kwa sababu mko mnasikia? Mnataka cheza na mie?
Mupandishe kwanza sauti.
Mkiendelesha fujo ndapiga masasi.
Mumwache.
Di, na mnakazana tu.
Kazarau inapita kipimo.
Muko na kiburi. Muko na kiburi sana. Iko sawa mna lazima maisha yenu. Bo sawa. Ngo sasa muone.
Muendelee kuimba, muendelee kuimba, achana naye.
Allez, soldat. Kamata position de tir. Chargez bunduki.
Tulisikiliza namna wakimbizi wanaonekana kuchoka hali ya kubakia na fungwa mkampi bila maji, bila chakula, bila msaada yoyote. Komanda Kalash alitamani kuwarudisha kwa nguvu ndani ya kampi, ila wakimbizi hawakukubali. Je, shauri gani unatolea viongozi wa serikali ya Bugo ajili ya wakimbizi? Unaona namna gani ile hatua ya kufungia wakimbizi ndani ya kampi bila msaada? Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambo wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama
Unaweza tumia #KumbukaKesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.